Wakulima mkoani Tabora wameshauriwa kufuata taratibu za kilimo salama ili kupata tija katika kilimo chao kwa kutokutumia gharama kubwa hadi kuvuna mazao yao. Akizungumza na CGFM, mkurugenzi wa taasisi ya maendeleo na ufugaji nyuki ambayo inajishughulisha na kilimo salama, ufugaji na mazingira ya mkoa wa Tabora, Mayaya Singu, ameeleza kuwa kilimo kinachofanyika sasa si salama kwa afya za walaji, kwamba kinamgharimu mkulima. Jeshi la polisi mkoani Tabora linamshikilia meneja wa kampuni ya kuchimba bomba la maji katika mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria hadi mkoani Tabora, Suresh Kandastan, baada ya kukata mkonga wa mawasiliano wa taifa. Akizungumza na CGFM kwa njia ya simu, kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi wa polisi Emmanuel Lei, amesema Kadakstan ameharibu miundombinu ya serikali kwa kukata mkonga wa mawasiliano wa taifa. Na katika habari za kimataifa, mamilioni ya watu nchini Somalia wanahitaji msaada wa chakula kutokana na kiangazi. Kwa mujibu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA, mwezi Machi mwaka huu kote nchini humo umekuwa mkavu na wenye joto lisilo la kawaida, huku maeneo ya Somaliland na Puntland yakiathirika zaidi. Usikose kusikiliza habari kwa kina na uchambuzi kutoka kwa waandishi wetu itakapotimia saa 10 kamili jioni. Mimi ni Najet Omar.